Urusi imetoa onyo kali kwa Bulgaria baada ya bunge la nchi hiyo kupitisha azimio linaloitangaza Moscow kuwa dola inayofadhili ugaidi. Hatua hiyo imezua mvutano mkali wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili, huku Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ikilaani hatua hiyo kama mwendo wa kuiga wa kizembe unaochochewa na chuki ya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi. Hatua ya Bulgaria siyo ya asili bali ni nakala ya upofu wa kisiasa wa mataifa ya Magharibi. Hii si diplomasia, ni uchochezi, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilisema katika taarifa rasmi. Moscow imesisitiza kuwa hatua kama hizo haziwezi kuachwa bila majibu, huku ikiashiria kuwa huenda ikachukua hatua za kisiasa, kiuchumi au hata za kidiplomasia dhidi ya Sofia. Wachambuzi wa siasa za Ulaya Mashariki wanasema hatua ya Bulgaria ni sehemu ya mpango mkubwa wa NATO na Umoja wa Ulaya wa kumtenga Urusi kwa njia ya vikwazo vya kisiasa na kuporomosha taswira yake ya kimataifa. Lakini kwa upande wa Urusi, huu ni mwendelezo wa kile kinachoitwa kampeni ya kupaka matope kwa lengo la kuhalalisha vita vya kiuchumi na kisiasa dhidi ya Moscow. Bulgaria inacheza na moto. Urafiki wa kihistoria hautatumika kuficha chuki ya leo. Hatua yao itajibiwa kisawasawa, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amenukuliwa akisema. Taarifa hiyo imeibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wawekezaji wa mashirika ya usafirishaji wa gesi, kwani Bulgaria imekuwa njia muhimu ya gesi ya Urusi kwenda mataifa ya kusini mwa Ulaya. Hatua hii ya Bulgaria inaweza kusababisha Urusi kupunguza au kusitisha usambazaji wa nishati kupitia Bulgaria, kuchochea hatua za kiserikali za Urusi dhidi ya raia au mashirika ya Kibulgaria yaliyopo Urusi, pamoja na kuzorotesha zaidi uhusiano wa Moscow na mataifa madogo ya NATO.